Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imemalizana na beki wa kulia wa KMC Israel Patrick Mwenda na kipa wa Prison Jeremia Kisubi. Extra Online TV limethibitisha kuwa ni mmoja wa viongozi wa kamati ya usajili wa Simba kwamba wamemalizana na Mwenda kwa kumsainisha mkataba wa miaka 3 kimya kimya na wanasubiri tu muda ufike ili wamtangaze. Vinara hao wa ligi wamefanya usiri mkubwa juu ya usajili wa Mwenda sababu bado ana mkataba na KMC ambao utamalizika mwisho msimu huu, na wanaogopa yasiwatokee kama yale ya Edward Charles Manyama ambaye dili lake liliingiliwa na Azam FC wakambeba juu kwa juu. Mwenda ni mmoja kati ya mabeki bora wa kulia nchini kutokana na uwezo wake mkubwa wa kupiga krosi za maana ambazo washambuliaji hufunga kwa urahisi, kukaba na kufunga mabao kutokana na mpira ya faulu kama ilivyokuwa katika mechi ya Taifa Stars dhidi ya Malawi. Habari zinasema kwamba tayari Simba wameshaanza mazungumzo ya ndani na KMC na kwamba wana uhakika dili hilo litamalizwa wiki ijayo, siku chache kabla ya ligi kumalizika. Tunafanya usajili kimya kimya, hatupendi mbwembwe kama timu nyingine. Muda ukifika tunamwomba Mwenda akiwa na jezi ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili kumtambulisha rasmi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kiongozi huyo wa Simba na ameweza kuongeza kuwa kwamba hata ishu ya Jeremia imeshamalizwa kitambo sana, ni swala la muda tu ambalo limekwisha kubakia. Kusajiliwa kwa Mwenda maana yake Wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa na mabeki wa kulia watatu ambapo ni Shomari Kapombe na ambaye ndiye chaguo la kwanza la David Kameta ambaye ni Duchu, huku taarifa zinaeleza huenda akatolewa kwa mkopo kwani amebakisha mwaka mmoja katika mkataba wake dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ofisa mtendaji mkuu wa KMC Walter Hudson amesema wao walimsajili kwa mkataba wa mwaka mmoja Mwenda kutokea Alliance na mwisho wa msimu huu utafikia ukingoni, lakini alishasaini mkataba wa awali ambao ulikuwa na kipengele cha kinachomruhusu kuondoka kama akipata dili lingine nono zaidi ya KMC. Tumekuwa tukisikia na kufahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba wanamtaka mchezaji wetu na kuna mazungumzo yamefanyika baina yao, ila hawawezi kumsaini mpaka nasi tukubaliane nao sababu bado ana mkataba, lakini kuna mwingine ambao tumekubaliana naye. Alikuwa ni maneno ya Harrison wakati akizungumza na Extra Online TV kutujuza kuhusiana na taarifa hiyo. Alipoulizwa Mwenda amesema kuna mazungumzo na klabu nyingi ambazo yanaendelea dhidi yake, lakini muda huu ambacho anapambana ni kusaidia KMC kumaliza ligi katika nafasi nzuri. Na hapa nafasi ya kwanza KMC, kwani hawa ndio watajiri wangu, ndio matajiri wangu. Kama kutakuwa na linginelo hapo ndio naweza kufanya uamuzi wa kuondoka hapa, kwani si Simba tu kama ambavyo unasema, kuna nyingine pia zimeweza kuweza kunitafuta au kufanya mazungumzo na mimi kwa ajili ya kwenda kuchezea katika vilabu hivyo. Yalikuwa ni maneno ya mchezaji huyo ambapo niliweza kuzungumza naye kuhusiana na dili lake la kwenda kucheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kocha wa Wekundu wa Msimbazi Simba Didier Gomes ameweza kusema timu yake inafanya usajili uliokuwa bora, ila wakati huu ni mapema kuelezea jambo hilo, kwani bado wana mechi za kimashindano na wanataka kumalizana na ishu ya ubingwa pamoja na fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Young Africa ambayo itafanyika siku ya tarehe 25, ambapo hapo ndio tutajua ni nani anachukua kombe hilo. Lakini kumbuka tu kwamba nilikuwa nakujuza kuhusiana na baadhi ya wachezaji wawili ambao wameweza kusainiwa kisiri katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, japo na mikataba katika vilabu ambavyo wanavichezea kwa sasa, akiwa ni beki wa kulia wa KMC Israel Patrick Mwenda, lakini pia kipa wa Prison Jeremia Kisubi. Hao ndio baadhi ya wachezaji ambao wanakwisha au wanatajwa kucheza katika klabu tofauti, lakini wakiwa na mazungumzo na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako, sisi tutausoma muda wowote wakati wowote. Cha msingi fanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Itapendeza zaidi ukinifollow na kuniandikia maoni yako.